Hello, mambo vipi? I hope mko poa. Yeah. Napenda nitumie muda huu kuomba samahani kwa wale wote ambao nimewahi kuwakwaza kwa kujua au kwa kutokujua. Na nimeona nifanye hivi kwa sababu jana nilikutana na binti mmoja aliniomba kupiga picha na sikuweza kupiga naye picha, nilishindwa. So niliona kwenye uso wake the way ambavyo alikuwa amejisikia vibaya na nini. Ile kitu baadaye kiukweli ilinisumbua na ilinitesa, na mpaka naamka leo asubuhi naenda kanisani ilikuwa bado inanisumbua. Nikaona nifanye hii video kwa sababu sijui pa kumpata au pa kuonana naye, na kama akibahatika kuisikia nitafurahi sana. Naomba anisamee, na kama kuna mtu yoyote ambaye imewahi kutokea hicho kitu kukutana na mimi kuniomba picha nikakataa, au maybe labda unaweza kumjibu mtu kitu kibaya, naomba pia anisamee. Naomba tu niseme hili kwamba sisi ni binadamu tu kama binadamu wengine, na tuna matatizo yetu pia. Unajua siku hazifanani, na kuna muda mtu unakuwa na vitu vingi kichwani kama binadamu, na tunakutana na vitu vingi na changamoto nyingi sana sana kuliko mnavyodhani. Kwa hiyo vile vitu vinakuwa vinatusumbua. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kukutana na shabiki akawa anafurahi kukuona, anatamani kupiga picha na wewe, unajikuta unashindwa kwa sababu kuna mood fulani ambayo unakuwa nayo inakuchanganya. Sometimes unaweza kumjibu mtu kitu vibaya, lakini sio kwa kutaka, inatokea tu, inakuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo naomba watu waelewe na naomba waelewe kwamba sifanyi hivyo kwa makusudi, au sometimes ikitokea hivyo haiwi kwa makusudi, ni kwa sababu nakuwa na muda huo na vitu vingi sana vinanisumbua kichwani. Kwa hiyo inatokea kwamba unafanya makusudi, inatokea tu kwamba kuna muda unakutana na shabiki yako anakukubali sana, anatamani kuongea na wewe au kupiga picha na wewe, unajikuta labda muda huo yani una vitu vinakusumbua, kwa hiyo unashindwa kuongea naye au unashindwa kupiga naye picha. Haiwi kwa makusudi kiukweli, inakuwa ni bahati mbaya, kwa sababu muda huo unakuta mtu na vitu vingi vinakuvuruga, kuna vitu vingi vinakuchanganya, kwa hiyo unajikuta tu yani hauko sawa. Na naamini mnaelewa, kwa sababu hata nyie kuna hivyo vitu vinawatokea, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Tunachotofautiana sisi ni ile tu kwamba sisi ni wasanii au nyie sio wasanii. Kwa hiyo vingine vyote vilivyobaki ni vya kibinadamu, ni vya kawaida ambavyo vinamtokea mtu yoyote. Kwa hiyo nichukue muda huu kuomba samahani kama kuna mtu yote ambaye imewahi kumtokea kukutana na mimi ikatokea hivyo, naomba anisamee, naomba samahani kabisa, deep down my heart naomba samahani kwa sababu sifanyi kwa makusudi, inatokea tu bahati mbaya, muda huo nakuwa siko kwenye situation nzuri. Kwa hiyo naomba mnisamee, mimi ni binadamu nakosea. Na niseme tu kwamba kuomba msamaha sio ujinga, na kama kuna mtu ambaye unahisi umewahi kumkwaza au kuna mtu umewahi kumkosea, ni vizuri ukamwomba samahani ili upate amani ya moyo. Mimi binafsi nikimkosea mtu nikashindwa kumwomba samahani au nikashindwa kuwa naye vizuri, nakuwa ni kitu ambacho kinanitesa, kinanisumbua sana, ni mpaka nifanye hivyo. Kwa hiyo ili nipate amani ya moyo wangu. Kwa hiyo nakushauri na wewe, kama kuna mtu umewahi kumkosea au kuna kitu umewahi kufanya kwa mtu kibaya na unahisi labda yule mtu hajapendezwa nacho, ni vyema ukamwomba msamaha ili upate amani ya moyo, maisha mengine yaendelee. Jamani, nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba mnisamee popote ambapo nitakuwa nimewakwaza. Thank you so much.